Kesho ni mwongo.
Aya, JJ, twende.
Weka hapo kidogo.
Hapana, leta mchanganyiko.
Haya. Okay, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Haya wabunge, hai. Kwa majina kama ilivyo kawaida, mimi najulikana kama Peter Nyambagira Mogaka, mtetezi wa Matiangi. Na mimi nimeingia hapa, nataka niwaambie story moja. Hawa ndugu zetu Wajaluo ambaye tumetembea na wao miaka yote wamechanganyikiwa. Ndio naona mwingine anasema two term, one term, hata hajielewi. Halafu anatuambia serikali ile itaingia, ataingia hapo. Wamependa kutandia. Hii ingine ikiingia, kama hamtachangia, hamtapata nafasi ndugu yangu. Hiyo sio tafadhali. Vitu ya kudandia raundi hii hatutaki. Haya. Mimi nataka nirudi kwa ndugu yangu ambaye ni Gachagua. Nataka leo niwafafanulie story ya Gachagua kidogo. Kwa wale wengine hamjui Gachagua, wacha niwaambie, kwa sababu Gachagua amekuwa too much mpaka tunataka tumefuatilia kujua Gachagua ni nani. Gachagua alikuwa DO na alimalizia DO. Na watu wengine wenye walikuwa wameingia kwa DO, najua mtu akiingia kwa DO wabunge anamalizia wapi kama ako na akili sawa, anaendelea kusoma na ako na kazi mzuri. Anamalizia, anapanda mpaka anafika mahali inaitwa, anaenda mtu PC.
DC. Yes.
Unaanza na DO, unakuja DO1, unakuja DC, unakuja deputy PC, unakuja PC.
DC. Ndio hiyo.
Halafu ndio wale walikuwa wanasimamia province mzima. Lakini Gachagua yeye alimalizia DO.
Ndio.
Hakuongezwa hata kitu yoyote. Ile kitu alifanya ni kuchukua mahindi ya ile ilikuwa inapeana misaada
Na kuua watu huko Molo.
na kusumbua watu pale Moro. Wacha sasa tuanze kumweka. Shida ya Gachagua, nataka niseme hapa, ati mtu ananipigia simu ati usitukane Gachagua, ati ataweza tuunga mkono. Gachagua ni Mungu.
Hakuna.
Kama Gachagua ndiye ataweza kuunga Matiangi mkono mpaka achukue uongozi, wacha aende na hiyo uongozi.
Aenda kabisa.
Sisi hatuko kubembeleza ati mimi ni Mkamba na ogopa ogopa tusiongee Gachagua vibaya anaweza kukasirika. Wacha Gachagua ukasirike. Mimi naongea ni Nyambagira Mogaka, mtu wa Matiangi namba 1. Uende. Shetani ushindwe wewe. Kitu kenye kinaniuma ndugu yangu, kitu kenye kinaniuma naingilia Gachagua hivi ni moja. Huwezi kuwa kwa timu mnacheza nao timu mpira na wewe unaanza kuambia marefa atipea huyu red card na mko watu 11. Mwenzako akipewa red card mtapakwa ngapi?
Na ni timu yako.
Sasa na ni timu yako. Sasa anaenda pale na Nakuru ameburuga buruga anasema ni Nyangarama. Na shida yenye namsumbua anataka kuunganisha watu wa Nakuru ati sasa Nyangarama akisimama asipigiwe kura. Hey, Gachagua ile biashara ako nao ndugu yangu. Mimi nilisema mahali nilisoma nikafikia nikapata ile grade nilipata imenitosa. Siombi masomo mengine. Kitu naomba Mungu anipe hekima niweze kuona mbele na maarifa. Gachagua anataka kucheza ile roli ambaye nani Raila alituchezea round nyingine. Anajua pengine hawezi chukua, lakini anataka wabunge aende kufanya waende kukaa kwa meza ndio agawie kitu yenye anataka. Sasa Gachagua anang'ang'ana kuchukua, anang'ang'ana usiku na mchana, ukimuuliza unataka, anajua hawezi kuwa kiongozi. Kitu anataka akuwe na wabunge wengi. Ndio Ruto amuite kama atachukua, wakae kwa meza, amwambie sasa ile kitu iko, mimi nataka unipee minister 6, unipee PSE, unipee ambassador hizi. Hiyo ndio biashara iko kwa nini, no, uniwekee milioni bilioni 1 hapa kwa meza. Tumemuonea 18. Na hiyo ndio nasema tumemuonea 18. Na hatutarudi nyuma. Kwa sababu Gachagua juzi wa bunge ameitwa aingie kwa ile coalition ilikuwa ya Azimio. Uhuru akamwambia ita Gachagua, muite na hao wabunge wengine muingie pamoja muanze kupanga mikakati. Alisema mimi niko busy kutengeneza party. Party ndiye na, ni party tunataka ama tunataka kukomboa nchi?
Komboa inji.
Si ni kukomboa nchi. Na kama yeye anataka kutengeneza party, yeye atengeneze hiyo party yake na wabunge wake na nini. Na saa hii Kenya niliona jana. Unajua mwanaume unasema ukweli, hakuna ya kwenda kando kando. Kindiki ameendelea kukuja. Mimi for the first time nilikushangaa kwani na hapa Meru kumekuwa kama Wamansaini, naona mpaka wameweka fimbo juu. Kumbe hii vitu ya Gachagua kutukana viongozi, wale watu wa kutoka huko wameanza kukasirika hii pande nyingine. Sasa wameamua heri wakube na mtoto yao. Na hiyo ni shida ambayo kenye Kindiki Gachagua anatuletea. Gachagua akifika hapa Ukambani, kama Wakamba wanamuogopa kumwambia, wacha nimwambie. Alisema Kura 1.5 wakati alienda Kitui alisema 1.5 huwezi peleka Mkamba State House. Hawezi chukua president ya nchi yetu ya Kenya. Yeye ndio wa kwanza kuambia Wakamba ati wanakula ndengu. Mimi sijaienda huko, najua Wakamba wanakula ndengu. Wale mka hapa nyinyi ndio mnajua ndengu. Mimi najua maharagwe ndengu, sisi Kisii hatupandangi ndengu. Ndengu. Saa hii Gachagua ile siasa anasimama kwa gari juu, mwenye anatusi kila siku ni Ruto, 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 Ruto. Ndugu yangu, ndio nimeuliza Mheshimiwa Spika hapa swali leo. Setani hao watu wanahubiri, kuna Kenya nilikuwa namaanisha. Hao watu wanahubiri, wapasa wanashinda wakituambia setani ashindwe, ashindwe, ashindwe. Nikasema setani akiokoka, hao wapasa watatuambia nini? Sasa Ruto akatoka kwa kiti leo, aseme mimi siendi kucontest 2027. Gachagua atatuambia nini? Kwa hivyo kitu tunataka mtu akiingia pale kwa kiti atuambie vile ataenda kutufanyia kazi, kila ataenda kutufanyia, sio Ruto, Ruto, Ruto. Sisi wenyewe tunajua Ruto ni mbaya. Nani anajua Ruto ni mzuri? Ruto ni ule mmoja ambaye tunajua kutoka 2007. Kwani Ruto alichange? Si Ruto ni ule mmoja ama kuna wenye alichange? Alibatizwa River Jordan ama wapi? Mimi hata nikiambiwa President Ruto ameenda amebatizwa River Jordan, mahali Yesu alibatizwa, siwezi kuamini hiyo. Siwezi kuamini kwa sababu Ruto ni yule mmoja anakucheza akiwa amekuwekea kati hapa, ameweka panga nyuma na anakuambia nataka ukuje tukule nyama, na hapa amekuwekea panga hapa. Kwani nani ajui Ruto? Sasa hii vitu yenye tunaenda 27 27 ndio mnaona mimi nakasirika, nasema sio kupenda kwangu, nasikia uchungu sana. Wakati Gachagua atavuruga hiyo opposition, Ruto aingie. Mimi najua Ruto hatanifikia, niko chini sana. Gachagua akifungua mtu, kuna watu wameuliza hapa eti Gachagua atazikwa ama atazikwa. Saa hii hatakuzwa. Ruto anatafuta kura, hataki kufanya vitu mbaya mbaya, anajua. Wacha ingie 2027, Gachagua tena ite press asimame juu ya gari amtukane. Hiyo mjue, ndio mtajua mjui. Enough itakuwa enough is enough. Ndio mtaanza kujua hii enough is enough. Kwa hivyo wabunge, mimi kitu napendea Matiangi moja. Wakati tulienda kwa pisa Raila pale Uhuru Park, mimi nilikuwa pale, nilisema wacha niende nikufe, lakini nikufe nikiwa na health. Tulienda pale yenyewe tukiwa tumejipanga, kwa sababu hatukujua bwana. Walikaa chini wakatuliza, hakuna mtu alipigwa hata fimbo moja, na tulikuwa pale, tulikuwa tunaongoja Raila atuambie ni State House hata tuone vile tunaingia, lakini naye Raila akapiga diversion nyingine, akasema sasa mimi ni president ya nini ya watu ni kiongozi ya nini. Sasa ndugu, tulikuwa pale. Sasa unajua vile tulikuwa pale, watu walikuwa wamejaa mpaka tuna okay, ukienda mahali lazima uogope, hata kama ni mwanaume, kulikuwa na zuazua, tunashindwa ni nini kitatokeza, lakini tuende tu. Sasa hakuna kitu kilitendeka, lakini ingekuwa ni hii wakati wa Ruto, ati Ruto ndiye alikuwa pale juu, tukaenda saa hii, warai watu wangekufa wengi sana. Kwa hivyo ndio nasema ndugu zangu, wacha leo niachie hapo, lakini opposition tukae united, tuachane na mambo ya Gachagua, kwa sababu Gachagua ana future ya Wakenya, ako na future yake na kitu ya kutuambia mlima. Alitolewa kwa serikali ya sababu ya shares, shares, shares na mambo na kutaja mlima, na saa hii tena anarudi hiyo mlima anawaunganisha na Wakikuyu. Nataka kuwaambia kitu kimoja, kama kuna mtu atawaingiza kwa simu, msipoangalia ndugu zangu, hata kama ndugu zangu tuka hapa, wacha nikwambie kitu moja, mtu ataingiza Wakikuyu kwa simu ni Gachagua.
Wanajua.
Ruto akiingia raundi nyingine, ndugu yangu, hata hiyo PS mnasema sijui nini nini, mkiziona mtazionea kwa TV. Asante sana.
Haya, Biko.